Na tukiendelea ni kuwa ni afueni kwa wakazi wa wadi ya Suswa katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki baada ya serikali ya kaunti hiyo kukamilisha mradi wa maji wa shilingi milioni 71 katika eneo hilo. Mradi huo ulihusisha kusukuma maji kutoka bandari kavu ya Naivasha hadi eneo la Suswa na ufungaji wa mabomba chini ya ardhi ili kusambaza maji kwa wakazi. Mbunge wa eneo hilo Ken Aramat amepongeza mradi huo akisema utainua hali ya maisha ya wakazi.
Tunataka kutoa hiyo maji ili tuangalie hizi pipe zote, tuhakikishe ya kwamba hizo maareas ya Narasha, Ngorienito, Irkiragarien, hiyo area yote tuweze kupata hiyo maji, pia hiyo ikuje isaidie wale wananchi. Na pia nieleze tu nyinyi ya kwamba hii maji ambayo tumeletea wananchi hapa, tunataka kusukuma ipite kwa hii shule yetu ya wasichana, wasichana wapate maji, iingie kwa hospitali, iende mpaka duka moja. Pia Ilkiragarian tumeweka 6 million, ndivyo sasa unaona kwa hii ward yenyewe ya Suswa tumeweka milioni 83 tuhakikisha ya kwamba watu ya Suswa hawatalia tena mambo ya maji.
Tulikuwa hapo mbeleni hatukuwahi kuwa na maji since mimi kuzaliwa, hiyo miaka yote sijaiona maji. Tumeishi tukiwa watoto wadogo tukienda mbali kilomita hata 50. Unaenda na maji kwa mgongo, umebeba mtoto, umebeba kuni, umepeleka ng'ombe, umepeleka mbuzi, na hata ile unaenda kilomita mingi bado upati maji. Sisi leo watu wa Suswa, eneo la Suswa katika nchi ya Kenya, sisi ndio tunasema Mungu ametukumbuka. Hii ndio siku yetu ya leo. Katika historia ya Kenya, watu wengi wanasherekeanga maji, siku ya maji duniani, na wako na maji. Sasa kama kuna watu ambaye wanafaa kutambua siku ya maji duniani ni sisi watu wa Suswa.
Kumekuwa na kiangazi kubwa, watu wanaumia juu ya maji, na siku ya leo kupitia uhusiano wetu mwema wa governor na mimi nikiwa MCA wa Suswa Ward, ndio tumeweza kupata hii maji. Na nashukuru pia wakaaji wa Suswa kwa sababu waliweza kunichagua, wakachagua gavana, wakachagua mbunge. Mimi nilipitia mlengo ya Jubilee na hao wakapitia UDA. Lakini siku ya leo mabishano yetu tu ni maendeleo, hakuna mambo ingine.
Maji aenda mashinani. Yes. Kwa sababu shida letu kabisa ni maji. Hapa ukichimba ni moto unatoka, ukijaribu kuleta borehole moto unatoka chini. Area yetu anafaa tu tupate maji ya pipe.